Habari ya chakula. Wakati huo alikuwa ametoka kulisha watu 5,000 kwa wakati mmoja. Aliyekuwa anafundisha asubuhi amegusia gusia samaki watatu na vipande na mikate mitano ililisha watu 5,000. Na Yesu asifiwe. Alilisha watu 5,000. Na pale inaposema watu 5,000, ukifuatilia Biblia inaongea habari ya wanaume. Inaongea habari wanaume 5,000. Na hapo kumbuka, kulikuwa na wanawake na pia kulikuwa na watoto. Na kwenye makusanyiko wanawake wanakuwa ni wengi kuliko wanaume, na watoto pia wanakuwa wengi. Kwa hiyo ninaamini inaweza ikawa hiyo namba ilikuwa double, inawezekana ilikuwa zaidi ya 10,000. Hiyo ni mimi najaribu kuwaza, sio kusema mchungaji amesoma wapi tena, lakini inatuambia kwamba wale waliotajwa pale walikuwa ni wanaume, ukiongeza na wanawake, ukiongeza na watoto, naamini ilikuwa zaidi ya 10,000. Walikula, walishiba, wakasaza. Biblia inatuambia kwamba walikusanya vikapu 12 kutoka kwenye samaki watatu na mikate mitano, vikapatikana vikapu 12. Mwalimu amenifurahisha asubuhi anaposema kwamba alisema wasiache chochote, wasiache chochote. Yaani yale masalia wasiache kitu chochote, wakusanye kila kipande cha mkate kilichobakia. Na hapa inadhihirisha jinsi yeye alivyo chakula. Uwezo huo wa kuweza kugeuza ile mikate iliongezekaje? Kwa sababu yeye amejitambulisha kama chakula. Chakula kwa hali ya kawaida kwenye maisha ya watu au kwenye maisha yetu ni kitu ambacho kimebeba uhai wa binadamu. Hakuna mtu anaishi bila chakula. Hakuna mtu anaishi bila chakula. Kiumbe chote chenye uhai kilichoumbwa, kilichoko duniani kinaishi kwa chakula. Na Yesu asifiwe. Na kwenye chakula, wataalamu inaonekana kuna viinilishe ambavyo ndivyo vinavyoujenga mwili, inasababisha mwili uwe na afya, inasababisha wewe ufikiri vizuri, inasababisha wewe mifupa ikae vizuri, nywele zikae vizuri, na kila kitu kwenye mwili kikae mahali pake, kwa sababu ya viinilishe ambavyo viko kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema kwamba hivyo ulivyo ni kwa sababu ya chakula. Kuna vitu miaka hii haivipo. Zamani kulikuwa na ugonjwa ulikuwa unaitwa kwashakoo. Wangapi wamewahi kuona ugonjwa wa kwashakoo? Mtu mzima yuko pale. Vijana na mnasoma tu kwenye maandishi. Lakini kulikuwa na ugonjwa wakati ulikuwa very common. Ilikuwa ni kawaida kwashakoo. Nyumbani kwetu baba alikuwa anapenda kukusanya vitoto vya watu ambao vina kwashakoo na vinaletwa nyumbani ili vipate afya, vilishe maziwa na nini na nini, baadaye wazazi wao waje wachukue watoto wao. Kwashakoo ilikuwa ni ugonjwa ambao unahusiana na ukosefu wa chakula mwilini. Wale watoto walikuwa naota vitambi visivyoeleweka. Macho yanabadilika rangi, nywele zinabadilika, zinakuwa sio nywele hisa za kawaida, mashavu ndio usiseme tena. Yaani kuna vitu vingi wale ambao wamewahi kushuhudia Mama pale nadhani ni shahidi, anajua ilivyokuwa mtoto mwenye kwashakoo. Wala hahitaji kuuliza, ukimwona tu unajua huyu hii ni kwashakoo, wala hahitaji daktari. Najua hii ni kwashakoo. Ngozi inataka kushikana na mifupa kwa sababu amekosa chakula, amekosa nutrients, viinilishe kwenye vile ambavyo vinahitaji viwepo kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo afya ya binadamu inategemea sana chakula, inategemea sana chakula. Na nigusie kwa kusema kwamba wakati ule tulikuwa tunaimbiwa mpaka nyimbo. Wale watu wazima wanajua kulikuwa na nyimbo redioni anasema kula kuku, mayai, sijui nyama nini. Yaani wakati ule watu walikuwa wanahamasisha kula chakula bora, wale nyama, wale mayai, wale sijui samaki na nini. Sasa hizi wimbo umegeuka. Sasa hivi wimbo ni punguza, kwa sababu washahamasishwa wanakula zaidi ya kile wanachotakiwa kula. Na ndio maana sasa hivi kutafuta mtu asiye na kitambi ni wachache sana, na hasa wale ambao wanafanya kazi laini ambazo zinatumia sana akili, lakini mwili wao haufanyi kazi. Vitambi visivyoeleweka, mashavu yasiyoeleweka, kwa sababu wamekula sana. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akajitolea mfano kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka juu. Naomba tuanze kusoma. Tusome mstari wa 32, Yohana 6:32.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni introduction. Anatambulisha kwamba kuna chakula kinachotoka mbinguni. Na ukiendelea maeneo mengine ana quote kwenye kitabu cha Torati, kitabu cha Kutoka, kwamba wakati ule wanasafiri wana wa Israeli walikula mana jangwani, walikula chakula ambacho kilidondoka toka juu. Sasa hapa anajaribu kuwahakikishia kwamba kile chakula hakikuja kwa sababu ya Musa, wala sio Musa aliyekiandaa, wala sio Musa aliyekitengeneza, wala sio mikono ya binadamu ambaye ilitengeneza mana, isipokuwa anasema ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyewatengenezea mana jangwani. Wao ilikuwa ni kuokota tu. Wakati mwingine aliamuru kware waje, wao ni kukamata tu kware na kula. Lakini aliwaambia wale bila kusaza, hakuna kula tena kesho. Cha siku hiyo wanakula siku hiyo. Sasa hapa anasema kwamba ile mana ambayo tunaisoma jangwani kuhusiana na wana wa Israeli haikutoka kwa binadamu, ilitoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyeishusha. Na hebu fikiri kwamba watu wanaishi kwa aina fulani tu ya kitu fulani kama mkate. Wewe ukila mkate tu kila siku utaharibikiwa, kwa sababu utakosa viinilishe vingine.
Amen. Utakosa viinilishe vingine. Lakini kwenye ule mkate uliwawezesha kuishi kwa sababu ulitengenezwa na Mungu mwenyewe. Maana yake viinilishe vyote vilikuwemo mle ndani. Mboga mboga zilikuwemo mle ndani. Kama ni vitamini A, C, vitamini C, vitamini E, C, vyote vinavyohitajika kwa mwili vilikuwemo kwenye ile mana, kwa sababu Mungu ameitengeneza mwenyewe. Lakini kwa mfano huo huo wa mana, anasema kwamba kipo chakula ambacho kimeshuka kutoka mbinguni mpaka sasa, ambalo wale Wayahudi waliposikia hiyo habari iliwaletea shida masikioni. Aliposema kwamba yeye ndiye chakula, kwamba wanatakiwa wamle yeye, wamnywe yeye ili waweze kuishi. Kwa sababu swala ilikuwa ili waweze kuishi milele lazima wamle yeye, lazima wamnywe yeye. Ikaleta utata. Akasema huyu kijana sio mtoto wa Yusufu yule tunayemfahamu, yule fundi seremala tu, baba yake ni fundi seremala, na huyu naye tulikuwa tunamuona pale anamsaidia baba yake. Imekuwaje anasema sisi tumle? Hebu tuendelee kusoma ule mstari wa 35.
Inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. 6.
Soma 35, urudie tena.
Tarudia. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen. Anajitambulisha kwa kusema kwamba yeye ndiye chakula cha uzima. Nimesema kwamba chakula kinasababisha afya, afya kukaa vizuri. Bila chakula huwezi kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye anajitambulisha kama chakula na anasema atakayemla yeye hataona njaa wala hataona kiu. Amen. Hataona njaa wala hataona chakula. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu ni neno la Mungu. Tunapompokea Yesu tunamla kwa kuliamini neno la Mungu, kwa kumwamini Mungu mwenyewe na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Na tukishamla huyo, yeye moja ya kazi yake ni kuhakikisha kwamba hupati njaa na hupati kiu. Amen. Sidhani kama kuna mtu aliyeshiba anasikia njaa. Ameshiba anasikia njaa. Hawezi kusikia njaa kwa sababu ameshiba. Hawezi kusikia kiu kwa sababu mwili hauhitaji maji tena. Tayari maji yako mwilini. Kwa hapa yeye anajitambulisha kama chakula kilichoshuka toka juu. Naomba uendelee kusoma mstari wa 41 mpaka 42.
Basi Wayahudi wakamnung'unikia, sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Wazee wa Kiyahudi wakachanganyikiwa kwa sababu ya kauli hiyo. Endelea.
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Amen. Twende mstari wa 48.
48, Biblia inasema, mimi ndimi chakula cha uzima.
Anajithibitisha tena kwamba yeye ndiye, pamoja na kuchanganyikiwa, Anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ndiye chakula cha uzima. Naomba nisome hii 48 mpaka 63.
Soma.
Mpaka 53.
Soma. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Endelea mpaka 63, 63.
Endelea. Au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Auraye.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, na ni nani awezaye kusikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba wakati huo ilikuwa ni utata kumla mtu, kwa sababu kwa desturi na sheria za asili za kimaadili sio sahihi kula mtu. Sasa yeye anajitambulisha kwamba ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Anajitambulisha kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Amen. Na ni kweli ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Na chakula hiki kilichoshuka kina mambo makubwa mengi ambayo kinayafanya kwa binadamu. Naomba nitakwenda kuyataja mambo kama manne. Bwana Yesu asifiwe. Ukimla Yesu, ukimla Yesu, yako mambo ambayo yanafanyika kwenye maisha yako. Moja ya jambo ambalo linafanyika kwenye maisha yako, tuliposoma ule mstari wa 35, inaonyesha kwamba ukimla Yesu, ukimuingiza Yesu ndani, ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako, neno lake likijaa ndani mwake, mapenzi yake yakijaa ndani mwako, kiu lazima ikauke na njaa lazima isimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya faida ya kumla Yesu ni kuhakikisha kwamba njaa ya dhambi, kiu ya dhambi, vyote vinakauka kwenye maisha yako. Na kinyume chake, kadiri Yesu anavyopungua kwenye maisha yako, kadiri neno la Mungu linavyopungua kwenye maisha yako, vitu vingine vinaingia kuyatawala maisha yako, ndivyo tamaa na kiu ya dhambi inavyoanza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinakwenda vikisigana, vikikinzana. Hiki kinapoingia na kutawala, hiki kingine kinakaa kando, na hiki kinapoanza kuondoka, hiki kilichokaa kando kinasogea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpingeni shetani. Yakobo anasema hivyo, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumpinge shetani naye atatukimbia, bali tumkaribie Mungu. Maana yake kumpinga shetani ili akimbie ni kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa mfano kama kuna wababe wawili, mmoja mkono wako wa kulia na mwingine mkono wako wa kushoto. Hao ni wababe, lakini katika wababe hao mmoja ni mbabe kuliko mwenzake, mmoja ni mbabe kuliko mwenzake. Wewe ndio uko katikati, ambaye nitumie neno ambalo sio zuri, kwamba wewe ni mnyonge, uko katikati. Sasa unahitaji kuwa salama, unahitaji uwe salama, kwa sababu wewe huna uwezo wa kupambana na hawa jamaa. Ili uwe salama, lazima umwendee mmojawapo, na unatakiwa kumwendea ni yule ambaye ni mbabe kuliko huyu mwingine. Sasa Biblia inasema hivi, kadri unavyomsogelea Mungu, yule mbabe mwingine wa pili anasogea mbali na wewe. Sawa? Unapojitoa kwa huyu, ndivyo yule mbabe mwingine anakusogelea ili akutawale, kwa sababu lazima utawaliwe na hizi nguvu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neutral kwenye masuala ya wokovu, hakuna neutral. Yohana anasema watu vuguvugu hawatakiwi. Vuguvugu ni neutral, watu wa katikati, yani ambaye haeleweki yuko huku wala yuko huku, haeleweki ameokoka au hajaokoka, haeleweki ni wa shetani au ni wa Yesu. Lazima uwe upande mmojawapo. Sasa unavyomsogelea huyu ndivyo huyu mwingine unakuwa mbali naye, maana yake na nguvu zake unakuwa mbali nazo, uwezo wake unakuwa mbali nao. Sasa kwenye maisha ya wokovu, Biblia inatuambia kwamba kadri unavyomjaza Yesu, kadri unavyomuingiza Yesu kwenye maisha yako, kadri unavyojidhihiri mbele zake, ndivyo kiu za kila namna zinakuwa hazina nafasi kwako. Amen. Wapendwa, tunaelewana? Kadri unavyokuwa mbali na Yesu, ndivyo kiu mbalimbali zinavyoamka kwenye maisha yako, ndivyo mambo maovu yanavyoamka kwenye maisha yako, ambayo mwisho wake unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo, moja, huondoa kiu na njaa ya uovu. Ukimla Yesu unaondoa kiu na njaa ya uovu. Lakini cha pili, Biblia inatuambia kwamba ukimla Yesu unapata uzima. Ukimla Yesu unapata uzima, tena uzima wa milele. Unapata uzima wa milele ukiwa hapa hapa, una qualify kurithi uzima wa milele. Kwa unapomuishi Yesu, unapoishi maisha ya wokovu, maana yake uzima wa milele unakuwa uko ndani yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu anaingia kwako, Mungu Baba anaishi kwako, anatulia kwako, na yeye kwa sababu ni wa milele, na wewe unageuzwa kuwa wa milele. Unamiliki uzima wa milele, unamiliki matumaini ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie mstari wa 40. Mstari wa 40 ambao nisomee.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Ili awe na uzima wa milele. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ili tuwe na uzima wa milele, tusiwe na mauti ya milele. Alivyorejea anasema mwanzo ile mana walikufa, walikula lakini walikufa. Mana hii ambayo ni Yesu Kristo, hakuna kufa, tunakuwa na uzima wa milele. Hayo ni mapenzi ya Mungu, na wala si mapenzi ya binadamu, na wala si maamuzi ya binadamu. Yeye ni mapenzi yake, wewe uwe na uzima wa milele, mimi niwe na uzima wa milele, wewe uwe na uzima wa milele, mimi pia niwe na uzima wa milele. Naomba endelea soma mstari wa 50. Tunasisitiza kwenye hilo la uzima wa milele.
Inasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akila wala asife. Hapa haongelei kifo cha mwili, anaongelea kifo cha kiroho, kwamba unapomla Yesu, unapomweka Yesu ndani, hakuna kufa, hakuna kuanguka anguka, hakuna kuchechemea, unakuwa na afya. Mstari wa 53
Inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
na wa 54.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Hapa anatuthibitishia kuhusu uzima wa milele. Lakini jambo la tatu, Biblia inatuambia kwamba tunahakikishiwa ufufuo. Tunahakikishiwa ufufuo katika siku ile ya mwisho. Tutakufa kwa jinsi ya mwili, lakini kama tulikuwa hai kwa jinsi ya rohoni, siku ile ikifika, mwana wa Adamu atakaporudi, Biblia inatuhakikishia kwamba tutaurithi uzima wa milele, tutafufuka pamoja naye, tutamlaki mawinguni. Hilo analithibitisha kwa uwazi. Ninaomba angalia mstari wa 44 na 47.
44, 47 Biblia inasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakaokuwa wamefundishwa na Mungu, basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahakikishiwa ufufuo siku ya mwisho, hata kama miili itachakaa, hata kama tutakufa kwa vifo vya hivi vya kibinadamu, lakini iko siku inakuja ambayo tutakutana na Baba yetu, tutafufuliwa pamoja naye, tutashangilia pamoja naye, tutatawala pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Hilo amelihakikisha Yesu mwenyewe. Lakini ili liweze kutimia, lazima tumle Yesu, lazima tulile neno la Mungu, lazima tulifyonze neno la Mungu usiku na mchana ili tuwe hai. Jambo la nne, Biblia inatuambia kwamba tunapokila kile chakula cha uzima, tunapomla Yesu, inatusababishia sisi kukaa ndani yake, alafu na yeye kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anajidhihirisha kama neno, anajitambulisha kama neno. Kwa hiyo maana yake neno la Mungu linapojaa kwako, maana yake Yesu Kristo anaingia kwako, anakaa kwako, anatulia kwako. Na akitulia kwako, hata acha kuwa mshauri, hata acha kuwa kiongozi, hata acha kukulinda, hata acha kutawala maisha yako, hata acha kukutia busara ya kimungu, hata acha kukutia hekima ya kimungu, hata acha kukuacha uwe na maamuzi yasiyo sahihi, kwa sababu yeye yuko ndani yako, yuko live ndani yako, yuko ndani yako mzima mzima. Kwa hiyo ni mshauri wako, anakuwa ni kiongozi wako, anakuwa ni mwalimu kwako, kwa sababu amekaa kwako. Na hata kuwa tayari uchafu akae pamoja na uchafu. Naomba tuangalie mstari wa 56 hadi 58. 56 hadi 58.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu, anywaye damu yangu, hukaa ndani yangu. Tuendelee.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo yanatia moyo mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatulinganisha na yeye, anasema yeye alivyo hai, yeye kama alivyo hai, alafu yeye yuko hai kwa Baba, na sisi tutakuwa hai kwake. Na kama tutakuwa hai kwake, maana yake pia tutakuwa hai kwa Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeona tushirikishane kama faida za kumla Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini yako mambo ya nyongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeyataja hayo, lakini kadri unavyomla Yesu, naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Kadri unavyomla Yesu, kadri unavyomeza Yesu, kadri unavyotawaliwa na Yesu, kadri unavyo Yesu Kristo anavyokaa ndani yako, kadri nguvu ya Mungu inavyokaa ndani mwako, kadri unavyoruhusu uungu wa Mungu kukaa kwako, viko vitu vingi ambavyo linapokaa ndani ya mtu linakuwa lina uwezo wa kuteketeza, linateketeza uasili wako wa dhambi, linateketeza vitu ambavyo inawezekana vyote. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu wametangaziwa deliverance na nini, lakini nataka asubuhi ya leo nikwambie neno la Mungu Yesu Kristo anapokaa ndani yako ni deliverance tosha, ni ukombozi tosha, kwa sababu yeye huteketeza kila kilicho kiovu ndani mwako. Anateketeza, anateketeza, kwa sababu neno ni moto ulao, ni moto ulao, linateketeza. Linapoteketeza linasafisha, yaani linatakasa. Unatakasika, unaendelea kutakasika, ufahamu wako unatakasika, yaani vitu vyako vyote vinatakasika, hata namna ya kufikiri kunatakasika, namna ya kuamua kunatakasika, busara inaongezeka, maarifa yanaongezeka, mabusara hata zile ambazo yule ambaye ni maarifa juu ya maarifa yote yuko ndani yako, atakusaidia na atakutakasa kwa kiwango kile ambacho Mungu amekukusudia. Unatakaswa kiasi kwamba Unafaa kukalia ule mji mtakatifu, kukalia ule mji ambao unakuja, kukalia ule mji ambao Yesu alikwenda kwa Baba ili kuweza kuandaa mji, na ule mji ni mtakatifu, na waishio kule ni watakatifu, na watakao ukalia ni watakatifu. Kwa wewe, kwa damu ya Yesu Kristo unatakaswa, unafanyika safi, ili uweze kuqualify kukaa pale, ili uweze kufaa kukaa kwenye ule mji. Kwa hiyo unapomla Yesu anakutakasa, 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 anakuimarisha, hata kama ni maeneo ambayo ulikuwa ni mwoga, ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa unatetemeka, lakini Yesu anakutia ujasiri, anakuongezea imani.
Ongezea imani hata katika mambo ambayo kwenye familia yenu hamwamini, lakini kwa sababu wewe unaye Yesu Kristo anakuongezea imani.